Sura ni ya kwanza, aya ni ya 22 hadi 23.
Verses 22 to 23. The Bible says, you shall not see your brothers at the book of Deuteronomy chapter 1, not chapter 1,
Biblia inanena hivi. Kumbukumbu ya Torati sura ni ya kwanza,
verses 22.
aya ni ya 22.
The Bible says, and every one of you
Biblia inanena hivi: nanyi mnakaribia kila mmoja wenu,
came near to me and said,
mkaja kwangu na mkasema,
let us send men before us,
na tupeleke watu mbele yetu
and let them search out the land for us,
ili watupelelezee nchi
and bring back word to us
na kutuletea habari za njia,
of the way by which we shall go up,
habari za njia itupasayo kuipandia
and of the cities into which we shall come.
na za miji tutakayoifikia.
And then verses 23,
Aya ya 23, Biblia inanena hivi:
the Bible says, the plan pleased me well,
neno hili likanipendeza sana,
so I took 12 of your men,
nikatwaa watu 12,
one man from each tribe.
mtu mmoja wa kila kabila,
And they departed and went up into the mountains and came to the valley
nao wakageuka wakapanda milimani, wakafika bonde,
of Eshcol and spied it out.
wakafika bonde la Eshkoli wakalipeleleza.
Bono ntarachaka
Basi kabla sijaanza,
ndatorigererie ebibunge ebi bibere.
ningependa uweze kutazama haya mafungu mawili,
And I'm asking you a question.
nami ni mwenye kuwauliza swali.
Whose idea was it
Ilikuwa ni wazo la nani
that the people go and spy the land?
ya kwamba watu wapate kuondoka na kuenda kupeleleza nchi?
Because ekerosoma marika ye gitabu keritwa soma gia Numbers
Basi maana unaposoma maandiko, kitabu tulichosoma ambacho ni cha Hesabu, Hesabu 13
chapter 13 verses 1.
aya ni ya kwanza, maandiko yanatamka hivi:
Marika agoteba, and the Lord spoke unto Moses,
kisha Bwana akanena na Musa,
send men to spy out the land
tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
of Canaan, which I'm giving to the children of Israel.
ni wapayo wana wa Israeli.
From each tribe
Katika kabila ya kila moja
of their fathers you shall send a man.
ya baba zao mtatuma mtu mmoja,
Yes, you shall send a man, everyone leader among them.
kila mtu na awe mkuu kati yao.
And the next Bible or book ambao tumesoma,
Na kitabu hiki kingine ambacho kinafuata kilikuwa somire.
the Bible says, then all of you
Biblia inanena hivi: basi ninyi nyote
sons of Israel
wana wa Israeli mkanifikiria mimi na mkanena,
approached me and said, let us send men before us
hebu na tuwatume watu mbele yetu
that they may search out the land.
ili watupelelezee nchi,
That is the land of milk and honey.
maana hii ni nchi asali pamoja na maziwa.
So they will search the land for us
Wao ni wenye kutupelelezea sisi nchi
and bring back to us
na watuletee
word of why way, bring back to us word of the way,
habari za njia itupasayo
yeah, by which we shall go up,
kuipandia
and the cities which we shall enter.
na miji tutakayoifikia.
Bono ng'orocho bwata mang'ana ayo
Basi ni nani mwenye hayo mambo?
Nyasaye gose n'Abaisiraeli
Ni Mungu au wana wa Israeli?
ning'o bwata mang'ana ayo
Ni nani mwenye mambo?
e idea yokogenda korora ense
Wazo la kwenda kupeleleza nchi,
yokoenda koyerota
ya kwenda kupeleleza
ne idea yangu
lilikuwa ni wazo la nani?
ne ya Nyasaye gose ne ya Abaisiraeli.
Ni wazo lake Mungu ama ni wazo la Waisraeli?
Barenga bagoteba ne ya Nyasaye,
Ni wangapi wanasema wazo lilikuwa ni lake Mungu?
barenga bagoteba ne ya Abaisiraeli.
Ni wangapi wanaitikia kwamba ilikuwa wazo la Wanaisraeli?
We have only two.
Basi ni wawili peke yao.
The rest of us, we say this God is idea.
Wengine tunaitikia kwamba ni wazo lake Mungu,
But you will see in the Bible.
lakini utaona ndani ya Biblia,
Bono ntagete obwatera abwo
ningependa uweze kushika hapo hapo
erinde omanye ng'a ning'o Oreng obwate idea yogochikorota ense.
Ili upate kufahamu ya kwamba ni nani mwenye wazo la kupeleleza nchi,
Inyasaye gose n'Abaisraeli.
ni Mungu ama ni wana wa Israeli.
Nama nesamoni yerituko ria rero buna tore nchera gochika
Na mada ya siku ya leo tunapoelekea nyumbani,
egoteba ng'a there is a fly in the ointment.
pana nzi kwenye mafuta.
Engi yagura ase amaguta.
Pana nzi kwenye mafuta.
Engi yagura ase amaguta.
Pana nzi kwenye mafuta.
Tebia oyio orare nere ng'a engi yasoire amaguta ime.
Hebu mnenee jirani ya kwamba pana nzi kwenye mafuta.
Engi yasoire perfume ime.
Nzi ameingia kwenye manukato.
Engi ekwete
Nzi aliyekufa
yasoire e perfume ime.
ameshaingia kwenye manukato.
So I want to open by saying
Basi nafungua kwa kunena hivi,
buna tore nchera gochika,
namna tulivyo safarini tukielekea nyumbani,
we have some small compromises
pana vitu, mambo madogo madogo ambayo sisi tuwaitika kwayo,
bigocha ase obogima bwaitu
ambavyo vinakuja katika maisha yetu,
ebi bigosaria esabari gochika,
ambavyo vinaharibu safari yetu ya kuelekea nyumbani.
because ekero ogoteba ng'a engi yasoire ase amaguta ime gose perfume ime,
Kwa sababu unaposema kwamba nzi ameingia kwenye manukato,
you igomineti iga
ina maana kuwa
chingaki nchiro orange goikerania amang'ana gete
kuna nyakati uko karibu kutimiza jambo fulani,
ore gesieri na monu
uko pale karibu unashinda,
and something wrong happens.
lakini jambo fulani linaotea.
Buna tore esabari gochika
Tunapokuwa safarini tukielekea nyumbani,
torange goikaka,
tuko karibu na nyumbani,
something bad has happened.
Kuna jambo bovu ambalo limeshatendeka.
Egento nkera kiabeire.
Kuna kitu hapa ambacho kimeshatendeka.
There is a fly in the ointment.
Pana nzi kwenye mafuta.
Engi yagure ase amanukato ime.
Nzi ameanguka ndani ya manukato.
Engi yagure ase amanukato ime.
Pana nzi ndani kwenye manukato.
I don't know ase obogima bwao kwana koroberia emeroberi gete,
Mimi sijui katika maisha yako umeshawahi kuratibu mambo fulani.
emeroberi eyo orore ng'a mbuya ekogenda
Wewe unaona haya mambo yanaenda vilivyo
naende orore ng'a mbuya egenderere, but something small comes in
na hakiki vinaendelea vema, lakini jambo dogo tu linaingia
and spoils everything.
na kila kitu kinasambaratika.
Korore omwana omosinini riria akorosi ako agacha barimo riria ngaki eritwa mwakabongororire ebiemba,
Tu ule wakati ambapo tulikuwa ni wenye kuchimbua mahindi.
mwabongorora ebituma,
Wewe sasa unakoboa mahindi,
omwana osoa kwagacha enyomba na ebiemba.
basi huyu mtoto anaanza tu kuwezeka nyumba akitumia.
How many did that work?
Ni wangapi ambao walifanya hiyo kazi?
Mbarenga bagachete enyomba y'ebiemba.
Ni wangapi ambao walitengeza hiyo nyumba?
Kwaiagacha yatira yatambea, kwabeka ekeemba kiomoerio ekemo, enyomba eri yagu yonsi pi.
Wewe unajenga nyumba, basi inakuwa orofa, basi nyumba inakuwa ndefu na kwenda juu, basi unaweka mwisho mmoja huko juu, basi hiyo nyumba inasambaratika yote.
Have you experienced that?
Wangapi wamepata hilo?
Shake your neighbor
Hebu msalimu rafiki na umwambie hivi,
and tell them engi yagura manukato ime.
nzi ameanguka kwenye manukato.
Otebie engi yagura manukato ime.
Mnenea kwamba nzi ni mwenye kuanguka kwenye manukato.
Oh, have you experienced that?
Basi umeshapitia jambo kama hilo, umeshapitia mambo kama hayo.
Mwana gwetera mang'ana ayo. So on our journey home,
Basi tunapokuwa safarini tukielekea nyumbani, wana wa Israeli
Abaisraeli basoire asabe
wameshaingia kwenye matatizo,
barenchera gochika.
wamo safarini wakielekea nyumbani.
Abaisraeli, they had the promise of the land.
Wana wa Israeli walikuwa na ahadi ya nchi
Ei Nyasaye abarierete
ambayo Mungu ameshawapia,
akabatebia ng'a nkobande ense y'omwando,
akawanenea kwamba mimi ni mwenye kuwapa nchi ya ahadi.
lakini no Nyasaye buna akobatebia
Haijalishi kwamba Mungu ameshanena na wao,
namanyete ng'a ense eyio nero
alifahamu fika ya kwamba ile nchi ipo.
bono ebare enchera kogenda buna tokona gotara na barabu
Sasa hivi wamo safarini, namna ambavyo tunaandamana pamoja na wao.
bagaika ase bakarangeri Nyasaye bakamotebia igo toganetie
Wakafika mahala wakamwita Mungu, wakanena na Mungu, sisi twahitaji
toba abanto
uweze kutuma watu wakaipeleleze ile nchi.
bachikorora ense eria. So my dear friends, egento ntagete kobatebia,
Kwa hivyo rafiki wapendwa, kile ambacho nawanenea,
egento Abaisraeli barenge sure of
walichokuwa na hakiki nayo hawa Waisraeli,
neri ng'a ense y'omwando ero nero
ya kwamba kweli palikuwa na nchi ya ahadi.
Nyasaye nabarierete eira.
Tayari Mungu Ameshawapa ahadi.
Kobande ense narierete Abraham omwando.
Nitawapa nchi ambayo mimi nilishamwahidi Ibrahimu.
Kobande ense narierete Yakobo omwando.
Nitawapa nchi ambayo mimi nimeshamwahidi Yakobo.
Kobande ense narierete Isaka omwando.
Nitawapa nchi ambayo nimeshamwahidi Isaka.
Nababatebetie.
Alishanena na wao.
So the victory was sure
Kwa hivyo ushindi ulikuwa ni hakiki
and the blessing was a reality
na mibaraka ilikuwa ni ya wazi
and the land was there.
na nchi ilikuwa pale.
So sometimes in the journey,
Basi wakati mwingine katika safari
small attitudes
mambo madogo madogo
can contaminate the journey.
yanaweza kuchafua safari.
Ebintu mbire bigocha bike bike
Kuna mambo madogo madogo ambayo yanapatikana
ekero tore esabari nchera kogenda
tunapokuwa safari tukielekea,
bikogera esabari yakong'a.
ambayo inafanya safari inapata kuwa ngumu.
So and I want to let you know that there is a powerful thing
Na ningependa niwajulishe hivi, pana jambo ambalo ni jambo kuu
ekero aba ase esabari
ambayo inaweza kutendeka kwenye safari ili tatizo lipatikane.
erinde omochando obe. Ekero osome egetabu ki'omorandia,
Unaposoma kitabu cha Mhubiri,
osome 10 ekebungo ekemo,
usome sura ni ya 10 aya ni ya kwanza.
egetabu ki'omorandia osome 10 ekebungo ekemo, amarika agoteba,
Kitabu ni cha Mhubiri. Sura ni ya 10 aya ni ya kwanza. Maandiko yanasema hivi,
dead flies
nzi waliokufa
cause the ointment.
wanafanya mainzi mafu hufundisha marhamu ya muza marashi.
Ehe. Hivyo mana ngasoma nge keusi ekebungo eke ng'ake goteba ekeusi mwene bwate ekeusi chingi chikwete igo chikogundia amaguta akweyakwa atioka bobe.
Ndiyo
Aya igo obosinini igwa the amarika agoteba
maandiko yananena hivi, mainzi mafu
chingi chikwete nigo chigotioki amaguta akweyakwa.
hufundisha marhamu.
Bono buna abana ba Israeli bare nchera
Namna wana wa Israeli wanapokuwa safarini,
amaguta asoire gotioka.
basi marhamu yameanza kuvunda.
Shake your neighbor,
Hebu msalimu jirani, msalimu jirani, mwambie marhamu yameanza kuvunda, marhamu yanavunda.
greet your neighbor, motebi amaguta atiokire, motebi amaguta atiokire. Aye motebi onye tari koigwa motige kwani oyio ore ensemo ende,
Mnenee kama sikie, hebu wasalimu aliye kando mwingine, mwambie marhamu yanavunda,
motebi amaguta atiokire, atiokire obogundo.
yanavunda.
Amarika ateba ng'a chingi chikwete
Maandiko yamesema mainzi mafu
nigo chigokora amaguta
huvundi marhamu, marhamu ya kujipaka huvundishwa.
akweyakwa atioka. So it doesn't take a packet of flies
Basi si kwamba ni nzi wengi
just to spoil the ointment.
ili wapate kuharibu mafuta,
It takes one fly.
ni nzi mmoja peke yake, nzi mmoja ambaye ni mwenye kuanguka ndani ya chai.
Engiya ekowe echae onye tari obotaka ogoitere echae eyio, lakini ase eng'encho otamanyerereti
Kama si umaskini utamwaga hiyo chai, lakini kwa sababu wewe hujui kesho,
okoyeuta kwagenderera.
unapuliza huyo nzi anaondoka na unaendelea kunywa chai.
Mbarenga morae engiya kogwa echae ime ogaitera.
Ni wangapi ambao nzi akiamka ndani ya chai unamwaga chai?
A few abake abande togouta engiga
Wachache, wachache. Wengine unampuliza tu.
eye bono germs are not aware.
Basi hawa hawajui.
Ekere yabwa germs konya enchire aboka
Kabla wale virusi walikuwa hawajaamka.
bono tiga togenderere emeremo.
Tuendelee na kazi.
So one fly engi eyemo can spoil the journey.
Basi nzi mmoja, si mmoja anaweza haribu safari.
One fly can spoil the journey.
Nzi mmoja anaweza kuharibu safari.
Omanyete egento momanyete nkeri neke ebinto mbiro ebike bike
Unajua kitu ambacho unajua ni hiki. Pana mambo ambayo ni madogo madogo
almost invisible
ambayo pengine hata hayaonekani.
tokora ng'a mbiri bi'eng'encho mono,
Sisi tunaona kwamba haya mambo sio ya muhimu, lakini haya mambo
lakini ebinto ebio can contaminate the whole journey.
yanaweza kuharibu safari nzima.
Naende ntaete mbatebi iga, chisabari chinyinge echigosareka ase eng'encho y'ebinto ebisinini.
Na hebu niwahakiki hivi, safari nyingi zinaharibika kwa sababu ya mambo madogo madogo.
Great destinies
Basi safari ambayo ni kuu zinaharibiwa
Are destroyed by small things.
na mambo madogo madogo.
Obatekera gwaikira,
Unajua unapofika hapa
Israel is almost home.
Israeli wanakaribia nyumbani.
Yani batigairi yake
Hatua ni chache tu zilizosalia ili wafanye kufika nyumbani.
baikenka asasinini konye batigairi
Hatua ni chache ambazo wameshabakisha ili waingie nyumbani,
basoenka. But the problem happened.
lakini pakawa na tatizo.
Let me begin, maybe you will understand.
Hebu nianze ili mfanye kuelewa.
Nyasaye akaboria abantu baye
Mungu ni mwenye kuuliza watu wake,
akabarusi Egypt
ni akawatoa Misri,
akobatebi nkobairanda ase ense y'omwando
akawanenea kwamba mimi nawapeleka katika nchi ya ahadi,
ense eri ng'a morie amatunda
pale ni wenye kula matunda,
nimbaire ense y'oboke n'amabere.
nitawapeleka katika nchi iliyojaa asali pamoja na maziwa.
40 years later,
Miaka 40 baadaye
Moses reminded the new generation
Musa ni mwenye kukumbusha kizazi kipya,
okobatebia ekero osome egetabu giokoiranera isanemo
anawakumbusha. Unaposoma hiki kitabu cha Kumbukumbu 6, akawanenea hivi:
akabatebia iga atorusetie ase obosomba
alitutoa kutoka kwa utumwa ili atulete katika nchi
erinde atorete goika ase ense arierete chisokoro chiaino eira.
ambayo ameshawapatia ahadi babu zenu.
Tari ayoka Nyasaye omonyene akariera Abraham,
Si hayo tu, Mungu mwenyewe ni mwenye kumpatia Ibrahimu, akampatia Isaka, Yakobo vile vile.
akamoriera Isaka, akamoriera Yakobo. Kero osome egetabu ki'omochakano
Unaposoma kitabu ni cha Mwanzo 12 aya ni ya 7,
12:7, he affirmed that promise.
alishathibitisha ahadi hiyo.
Akabatebi nkobande ense y'omwando.
Aliwanenea kwamba mimi nitawapa nchi ya ahadi, na Mungu mwenyewe akanena pamoja na Musa, na Musa mwenyewe akanena pamoja na wana wa Israeli ya kwamba hii nchi ipo, lakini zaidi
Na Nyasaye omonyene akamotebia Musa, na Musa omonyene agatebia Abaisraeli ense eyio nero. But even more, the Lord reminded the people's promise.
Mungu ni mwenye kuwakumbusha watu ahadi yake.
Ekero baigete Mount Sinai,
Walipofika katika mlima wa Sinai, walipofika bonde la Kadeshi, na bado Mungu ni mwenye kuwakumbusha, nitawapa nchi ambayo ni ahadi.
ekero baigete Kadesh, bado akabatebia kobande ense y'omwando. That is God.
Huyu ni Mungu,
But God's promise was God's Israel title deed.
lakini ahadi ya Mungu ndicho ambacho Waisraeli, ndio ilikuwa hati miliki ya wana wa Israeli.
The promise was enough
Ahadi ilikuwa imetosha
that we have the land.
ya kwamba sisi tumeshamiliki nchi,
But the children of Israel,
lakini hawa wana wa Israeli hawakuwa na uhakiki.
they were not sure. Nonya bagotara nchera.
Haijalishi kwamba wanatembea njiani.
Ano ase togochi.
Hapa ndipo tunaenda kweli.
Ense nekare gochia.
Haki pana nchi pale.
Bakamotebia ng'a aye omonene.
Wakamwambia, Bwana, kabla
Ritang'ani. Toratoma abanto.
hebu tupate kutuma watu wapate kutupa thibitisho kwamba ile nchi ipo.
Baratoenekeria. Ng'ense eyio nero. So whose idea was that?
Basi ilikuwa ni wazo la nani?
Was it God's idea?
Ilikuwa ni wazo lake Mungu.
Whose idea was that?
Wazo lilikuwa ni la nani?
Barenga bagoteba ne idea ya Nyasaye.
Ni wangapi ambao wanasema kwamba ilikuwa ni wazo lake Mungu?
One.
Moja.
Barenga bagoteba ne idea ya Abaisraeli.
Ni wangapi wanasema ilikuwa wazo la wana wa Israeli?
I'm remaining one to convert one.
Nimesalia na kubadilisha moja.
So whose idea was this?
Wazo lilikuwa ni la nani?
Nyasaye akabaense
Mungu ni mwenye kuwapa nchi.
akabatebi amushua ense nero nabariereire omwando.
Akamwambia mimi nina uhakiki nchi ipo, tayari nimeshawapa ahadi.
Lakini Abaisraeli bakamorangeri Nyasaye
Lakini wana wa Israeli wakamwita Musa Mungu, wakanena pamoja na yeye,
bakamotebia etotagete abantu baragenda
sisi tunahitaji watu waende kwanza wapate kuitazama ile nchi kama ipo,
barore ense eria gose nero baretora bo
wapate kutuletea habari
tomana kwamua gose ngorutora.
ili tuamue kwamba sisi tutaondoka hapa.
Was that God's idea?
Ilikuwa ni wazo lake Mungu.
Do you think God needed to send spies?
Unafikiri kwamba Mungu alikuwa anahitaji aweze kutuma wapelelezi ili wapate kuona nchi ambayo tayari yeye anajua ya kwamba hiyo nchi ipo?
Bagende barore ense eyio already amanyete ing'a nero bono omochando nase Nyasaye ore gose nase Abaisraeli.
Basi tatizo liko wapi? Kwa Mungu ama wana wa Israeli?
We are like that.
Basi sisi tuko sawia na wale.
Nyasaye otoriereire omwando, but nonye tore nchera etogoteba ng'a tonakogenda igo, tiga tonakogenda igo.
Mungu tayari ameshatupa ahadi. Haijalishi kwamba tumo safarini. Tunasema sisi tuende tu. Wacha tu tuende.
We are not sure gose ense eyio nero.
Sisi hatuna uhakiki kwamba ile nchi ipo.
So God had promised the children of Israel
Tayari Mungu ameshawaahidi wana wa Israeli ya kwamba pana nchi.
that there is a land. And when the people came, because of doubt, they asked Moses
Na watu walipofika kwa sababu ya shauku, basi ni waje kumuuliza Musa.
to let them
Musa apate kuwaruhusu waweze kupeleleza nchi kabla hawajaingia pale.
search the land before they enter there. In the book of Deuteronomy, chapter 1, verses 22, Moses endorsed
Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 1 aya ni 22. Musa akaitikia
the people's idea,
wazo la watu,
and God permitted to carry their plan.
na Mungu aliwaruhusu ili waweze kutekeleza mpango wao.
Not his plan,
Si mpango wake Mungu, lakini ulikuwa ni mpango wao.
but their plan. So be careful when God permits your plan.
Basi kwa hivyo pata kuwa makini. Mungu anaporuhusu mipango yako,
It doesn't mean it is right.
haimaanishi kwamba uko sawa, lakini wakati mwingine
But sometimes God lets us to have our way.
Mungu anaturuhusu tufanye tutakayo.
Do you know, ebintu mbiro Nyasaye ataganetie otware,
Unajua pana mambo Mungu hahitaji upate kuwa navyo,
lakini kwamobetereria, kwamotebi ng'a ebi nabinganetie.
lakini wewe unamsurutisha, unamwambia mimi nahitaji hiki.
Be careful when God permits your request that is not according to his will.
Hebu pata kuwa makini. Mungu anaporuhusu mahitaji yako ambayo si sawa sawa na mapenzi yake.
Are you with me, church?
Jamani kanisa, mko pamoja nami?
Muramo na inche bori.
Wangapi wako pamoja nami?
Onye koigwete egento ngoteba korangori.
Basi kama unanipata, hebu punga mkono.
So what the Bible says, abantu bakagenda ase Musa.
Basi Biblia inanena nini? Basi watu wakamwelekea Musa.
Mokoigwa egento eki nabasabeire.
Basi mkisikia hilo, mimi nawaombea.
Mokoigwa eki mwatorekire.
Mkisikia hayo mambo, mmeshapata wokovu.
Abantu bakagenda ase Musa.
Watu wakamwelekea Musa wakinena pamoja naye, sisi tunahitaji tupate kutuma wapelelezi wapate kupeleleza ile nchi kabla hatujaingia pale.
Bakomotebia, etotagete toratoma abaroti barore ense eria totaraso. And Moses endorsed.
Na Musa aliitikia.
Moses endorsed.
Musa akaitikia.
When he endorsed,
Alipoitikia,
God permitted
Mungu akawapa ruhusa
to carry their plan.
ili watekeleze mpango wao.
So this is the weakness.
Basi hapa ndipo makosa
Yarorekanete nchera ekere bakogenda.
ambayo inaonekana njiani wanapoelekea,
It is the fear they had.
ni hofu ambayo walikuwa nayo.
They never believed in God's promise.
Kama hawakuamini ahadi yake Mungu, haijalishi kwamba walikuwa safarini
Nonye barenge nchera kogenda konyora ogotoreka, kogenda konyora ense enyia.
ili waende kupata wokovu, ili waende kupata nchi mpya,
They never believed in God.
kama hawakumwamini huyu Mungu.
So
Kwa hivyo
God accepted them.
Mungu aliitikia
Batome abaroti
wapate kutuma wapelelezi
basoe ase ense eria.
wapate kuingia katika ile nchi.
Ekero bantu abwo babekwa, Musa agachora abanto 12
Basi hao watu waliporatibiwa, Musa ni mwenye kuchagua watu 12, akawanenea kwamba sasa hivi ni waamuru muondoke ili mpate kufika katika ile nchi.
akabatebi bono genda goika ase ense eria. So the problem with these children of Israel,
Basi tatizo lililokuwa na hao wana wa Israeli,
they were walking by sight
walikuwa wanatembea kwa macho,
and not by faith.
lakini hawatembei kwa imani.
Ebaganeti korora, tari ase okwegena, korende ase okorora.
Wao walihitaji kuona, si kwamba ni kwa imani, lakini kwa mtazamo.
Sometimes yes, ebinto mbiro bigokorekana, but God wants us to surrender.
Wakati mwingine ndio pana mambo ambayo yanatendeka, Lakini Mungu anahitaji tuweze kujitoa, ili tuweze kujitoa kamili mbele yake kwa moyo wote.
Erinde twerwe ase obosio bwaye wholeheartedly, twerwe kegima na goitaberana biria agoteba nonye ntorabirora,
Tujitoe mzima mzima na kuitikia yale ambayo Mungu ananena, haijalishi kwamba hatujaviona,
because he will do them.
maana Mungu atafanya.
Because this is why
Ndiposa
even the Bible says, when you pray,
hata Biblia inanena hivi, unapoomba amini
believe that it has been given unto you,
tayari umeshapokezwa, haijalishi haujapatiwa.
even though it has not been given unto you. Kogosaba ayegena ing'amang'ana ayo abeire nonye taraba.
Unapoomba wewe amini ya kwamba haya maneno yameshatendeka, haijalishi haijatendeka.
Bata abande baitu nabo togosaba ng'a Omonene tiga embura etwe.
Unajua wingi wetu, unasema aki Mungu ruhusu mvua inyee.
Obwenerete buna ogosaba tiga embura etwe,
Unastahili unapoomba kwamba jamani kunyee, wewe ondoka na mwavuli, maana itanyea.
soka na eriburi egekogera ngotwere. You have believed that it is raining.
Tayari umeshaamini ya kwamba patanyea.
Some of us, we pray, Omonene nkonye school fees, ande kwabeka omwana siku
Baadhi yetu sisi tuomba, Bwana nisaidie karo ya shule, na unawacha mtoto pale nje.
abo nao Omonene akorwa efees.
Basi Bwana akakupa karo mwana akiwa nje,
Tebia Omonene nkonye efees, imokia omwana moira ase efees ekorwa.
mwambie Baba nisaidie nipate hekaro. Chukua, andamana na mtoto, mpeleke mahali ambapo panatoa karo.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Mora mwananchi okwero na kwegena.
Wangapi tuko pamoja? Basi hiyo ndio imani.
You believe that it has happened even though it has not happened.
Wewe umeshaamini ya kwamba imetendeka, haijalishi bado haijatimia.
Hallelujah.
Amen.
Sabande tosanga Omonene nkonye omwana school fees, naende mambi kwabo kwamotenga morisi chimbori echiabo kurwe ntorochi bunere na besa tindochi ose ninche nyore.
Wengine tunasema Bwana, nisaidie karo ya mtoto wa shule. Wewe unaambia basi mtakuza wa mbuzi. Hapa shule hatuni mambo vile itakavyo. Na mimi sina hela, sijui hata nitapata wapi.
Naende gwasabete ng'a Omonene kora gento kieke batebi nasabire imokerere egekekio.
Na ulipoomba kwamba Bwana ufanye nini? Waambie watoto nimeshaomba. Hebu sasa nyanyuka pale pale.
God will provide.
Mungu atatupa.
So the children of Israel tibegenete what God promised them.
Basi wana wa Israeli wao walikosa kuamini alichoahidi Mungu kwao.
The Bible says in Numbers chapter 13
Biblia inanena hivi katika Hesabu 13 aya ya 28.
verses 28, otomira abaroti
Ameshatuma wapelelezi, wameondoka, wameenda, wamefika katika ile nchi,
bachire baikire enseria nkoreta baroroboti.
basi wanaleta habari.
The Bible says in Numbers 13
Biblia inanena katika Hesabu 13 aya ni 28.
verses 28, nevertheless the people who lived in the land
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
are strong, and the cities are fortified and very large. And moreover, we saw the descendants of Anak there.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Unasikia anavyosema.
Imagine abantu aba 12 mbachiete
Tafakari ya watu 12 wameshaenda.
ekere baika bono nkoira na bakare
Walipofika pale sasa wanarudi,
kera abantu bagacha norobotirwa
kila mtu akaja na habari yake.
bati bono ntege torore
Lakini hebu sasa tazama.
osia makondo
Tengeza.
usochora mwaka. Is it working?
Yeah, iko sawa.
So what the Bible says
Basi Biblia inasema nini?
is this one.
Inasema hivi:
Ekere baikari barorense
walipofika pale na kupeleleza nchi,
ndatorora ase engiya asoera ase amanukato
hebu tuone nzi anaingia vipi kwenye maramu.
kero bama bagacha noroboti.
Basi kila mmoja ni mwenye kuja na ripoti yake.
But the 10 spies,
Lakini hao wapelelezi 10 wakanena hivi, lakini
they say, nevertheless, the people who lived in the land
watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
are strong, and the cities are fortified and very large. And moreover, we saw the descendants of Anak There.
Na zaidi ya hayo, tuliwaona Wana wa Anaki huko.
Ng'orocho batomete gochio.
Ni nani mwenye kuwatuma kwenda pale?
Ng'o batomete?
Nani aliwatuma?
Who sent them?
Ni nani mwenye kuwatuma?
Whose idea was that?
Wazo lilikuwa ni la nani?
Ose nabo betoma.
Ni wao wenye kujituma.
Bachire korotense.
Wameenda kwa ajili ya kupeleleza nchi.
Who told them?
Nani aliwanenea?
Nyasaye tabwate omoroberi
Mungu si mwenye ratiba ya kuwafikisha pale basi na kujua kilichokuwa pale, lakini waweze kupata asali pamoja na maziwa ambao alishawanenea.
bwokobaikio batamanyeti nkikero korende banyore oboke n'amabere aria abatebete bakagenda bakanyora amatunda bakanyora amabere
Walienda wakapata matunda, wakapata maziwa,
bakarigereria ebinto binde byabo.
wakatazama vitu vingine ambavyo ni tofauti.
Their focus
Basi mtazamo wao basi ikaangalia kuta.
ekarigereria chinyasi. Their focus ekarigereria abana banaki abo barenge amajitu arenge asaria.
Mtazamo wao ikatazama wana wa Anaki ambao walikuwa ni majitu, ambao walikuwa wameisha pale.
God says, do not do it today.
Mungu anasema usifanye hicho leo,
I have a plan for it.
bali nina mpango wake.
I have promised the land for you.
Nimeshawaahidi nchi,
But you want to say,
lakini wewe unataka kunena hivi.
I want to test the waters.
Mimi nilipenda nijaribu nione ikoje.
No matter abanto mbare bachete gotoreka abatachete gotoreka.
Unajua kuna watu ambao walipenda wokovu pasi na kutaka wokovu.
Tigango toragenda torore ekanisa eyio ng'aki ekorete gento ki.
Hebu tuone ile kanisa inaonekana vipi.
Bagacha koyerota.
Wakaja tu kwa ajili ya kupeleleza,
But because their focus was different,
lakini kwa sababu mtazamo wao ulikuwa ni tofauti,
bagacha bakanyora abachenchi mbaro.
wakapata watu wa masimango wapo,
Bakanyora abanto bakogamba abanto mbaro.
wakapata watu wa mshene wapo,
Bakanyora abanto basoete nyomba noo bare.
wakapata watu ambao ni wazinifu wapo,
Bakanyora abanto abatindi noo bare.
wakapata watu wakatili wapo.
Ekero bakoirana, roboti ki bakoirana barobwo?
Basi wanaporudi ni ripoti gani, habari gani wanarudi naye?
Which kind of report?
Basi habari ni gani wako nayo?
Eh? Which roboti ki bakoira?
Habari ipi wanarejesha?
Bakaira roboti ng'ari.
Anasema pale
Banto batoregete mbai.
hamna watu waliokoka,
Oyore siko na oyore ime tobwekaine.
aliye ndani na nje tuko sawa.
Have you ever had people like those?
Umeshasikia watu wakisema hivyo?
Kwana koigwa abanto aba?
Umesikia watu sawia na wale?
Abwo ne chingi chikwete.
Hao ni nzi wafu,
Basaririe amaguta.
wameshaharibu manukato.
Kwani omosani oo.
Hebu msalimu tena rafiki yako.
Tera abwo ne chingi, oyio ne engi ekwete.
Mwambie nzi aliyekufa.
Gokoigwa omonto ogoteba igo, aya manya oyio ne engi ekwete.
Unaposikia mtu anasema hivi, huyu ni nzi mfu, ameshaharibu mahari.
Yasaririe amaguta. Amaguta atioke.
Pana uvundo kwenye marhamu.
They went to the promised land.
Basi wakafika katika nchi ya ahadi.
Ekero baiko bakarigereria abana bana,
Walipofika pale, wakawatazama wana wa Anaki,
bakarigereria amamontana,
wakatazama majitu ya Anaki, wakatazama kuta namna ambavyo zilikuwa ndefu kabisa.
bakarora chinyasi buna chiatamete. They went back with the wrong report.
Basi wakarudi pamoja na habari potovu.
Despite all the positive aspects,
Haijalishi mambo yalikuwa mengi mazuri ambayo yalikuwa pale,
echi chiarengo bakairana n'amang'ana are mamincha.
lakini wao ni kurudi na mambo kinzani.
In fact, mbaroche kende kia
Kwanza hawakuona chochote chema hata moja.
nonye nekemo. Aye nkwana komenya n'omonto kwamomenyi,
Wewe hujaishi na mtu. Mkaaji wako umekaa naye, unamlisha chakula, unampeleka shule, na mwisho anapotoka kwako, ai haki.
kwamorageri, kwamoire esukuru, omoeri gakorubwo bari obugete n'abanto. Mwana kora abanto buna aba, oyio nengi ekwete, oyio nengi The fly in the ointment.
Maisikia watu sawia na wale nzi aliyefanya nini? Nzi aliye kwenye manukato.
Have you ever experienced that?
Jamani, umesha pitia mambo kama hayo?
Kwarageria omonto bakoigota
Mtu umemlisha mpaka ameshiba.
omoerio oirana gokorama
Mwisho wa yote yeye anarudi na matusi, haoni chochote kilicho bora, hakumbuki chochote chema.
tari korora kende kiya, tainyoreti kende kiya, oyio nengi ekwete.
Nzi aliyekufa.
Greet your neighbor.
Hebu msalimu tena jirani, mwambie nzi amekufa na ananuka.
Motebi engi yatiokire, motebi engi yatiokire.
Mwambie nzi ananuka.
That is what the Bible says.
Basi Biblia inanena hivyo
That the 10 spies,
ya kwamba hawa wapelelezi 10 walishaharibu safari ya kuelekea nyumbani,
they spoiled the journey home. They came with a negative report
wakaja na habari kinzani,
because their focus was negative.
maana mtazamo wao ulikuwa unakinzana.
That is why I always tell you that a Christian life
Ndiposa kila mara nawanenea hivi ya kwamba maisha ya Ukristo
is not a playground,
sio mahali pa mzaha,
it's a battleground.
ni mahali pa vita.
Yes, the battle is the Lord's,
Ndio, hakika vita ni vya Mungu,
but it's still calling
lakini bado anaita
us good soldiers
ya kwamba tupate kuwa askari bora ambao ni wa msalaba.
of the cross. He will fight for us.
Atatupigania, anajua pana majitu pale, anafahamu pana kuta pale, anajua
He knows there are giants there. Namanyete chinyasinchiro, namanyete abana bana kimbaro.
pana wanaki wako pale,
But the battle is not yours.
lakini vita si vyako,
The battle is for the Lord.
vita ni vyake Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Egiteri yao asobo Kristo is a battleground.
Na vita si vyako. Katika Ukristo ni vita, vita.
Eseginayo.
Kweli pana vita.
You will come here, abantu mbakogambe.
Utakuja hapa watu watakusema, utakuja hapa
You will come here, abantu mbakore ebintu ebikonu.
watu watafanya mambo ya kutisha,
But that is not your concern.
lakini hilo lisikusumbue.
Your greatest hope,
Tumaini lako kubwa,
I'm on my way home.
nimo safarini kuelekea nyumbani, bado nimo safarini naelekea nyumbani.
Still on my journey home. Inkango karagendo kieka, inkango cha.
Naenda wapi? Naenda nyumbani.
So the Bible says, God is calling us to be good soldiers of the cross.
Basi Biblia inasema hivi, Mungu anatuita tupate kuwa askari bora wa msalaba.
Rosome getabu kyaba Timotheo
Unaposoma kitabu cha Timotheo, Timotheo 2 ya 2:6, ya 2:3, maandiko yanasema hivi,
ya kabere ibere isatu, isato ibere isatu. Amariko na bagoteba goika tobe abanajeshi
inabidi tupate kuwa askari ambao ni wajasiri katika vita.
abaremu asesegie Nyasaye aturangeire.
Mungu ambaye ameshatuita kwao.
So we will fight, but we have the promise of a land.
Hakika tutapigana, lakini tuko na ahadi ya kwamba tuna nchi.
So don't allow flies to spoil your journey.
Kwa hivyo usiruhusu nzi wapate kuharibu safari yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani,
Moteba tobaisa gwanchera chingi
mwambie usiruhusu nzi wapate kuharibu safari yako.
chisarie sabari. Motebi bakaigwe.
Hebu rudia hadi asikie.
Tobaisa gwanchera chingi
Usiruhusu nzi
chisarie orogendo rwao.
waharibu safari yako.
Don't allow flies to spoil your journey.
Usiruhusu nzi wapate kuharibu safari yako.
We are going home.
Bado tunaenda nyumbani.
Don't allow the fly
Usiruhusu nzi wapate kuharibu manukato yako.
to spoil your ointment. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Marenga baramonai.
Ni wangapi wako pamoja nami?
That is the Bible.
Basi hiyo ni Biblia.
Marikado tebaiga.
Maandiko yanatamka hivi.
The 10 spies emphasized on the obstacles instead of the opportunities, and they concluded that Israel is weak and they cannot possess the land.
Basi hao wapelelezi 10 walisisitiza kuhusu vizingiti badala ya fursa, na wakamalizishia hivi ya kwamba Israeli hawana nguvu na kamwe hawatamiliki nchi.
They said, Mba konyara korwanese
Wakasema hawataweza kupigana vita, hawataweza kushinda vita,
tiba kobwese birori ntokogenda abwasa majitware intokobwese eyo.
maana sisi hatutakwenda, maana ambapo pana majitu hatutaweza kushinda vita.
Those who are flies abune chingi bakarigereri obstacles
Basi hao walikuwa ni nzi, hao ni nzi. Wakatazama vikwazo, hawakuona fursa katika nchi ile,
barora opportunities in that land because ogotegena
maana wao wameshakosa imani.
nigo kogosieka maiso
Inafumba macho.
and belief blinds God's greatness.
Unapokosa imani, basi inafumba ukuu wa kuona, macho huoni ukuu wake Mungu.
Tori konyara korora mang'ana Nyasaye akore.
Hauwezi kuona mambo ambayo Mungu anafanya.
Woso akorora makomu.
Wewe unaweza kuona magumu tu, wewe unaweza kuona Magonjwa.
Woso akorora marwaire. Mwanzo tena nasabire mono.
Unasema aki jamani, nimeomba miaka.
Nana kugwena.
Sijapata kupona.
Bono ne kanisa ina atigire.
Na hata sasa hivi nimeacha kanisa.
Bono ekwaya ina atigire.
Hata hiyo kwaya mimi nimeachana naye.
Bono ebakona kongamba boire.
Na kila mara wao ni kunisimanga.
Nche nana kogora none uniform.
Mimi hata sare ya kwaya sijanunua.
Bakondora nera berisomeka naende batigereire.
Wanaponiona na hivi viatu vya sandaki ndio wao wananitazama.
Bono nabatigeire.
Sasa mimi nimewaachia.
Aye nengi.
Wewe ni nzi.
Are you getting what the Bible is saying?
Mnapata Biblia inasema nini?
The spies
Hawa wapelelezi
came with a negative report.
wakaja na habari ambayo ni kinzani.
Barenga mura mwara abaire chingi.
Ni wangapi ambao wakati mwingine wamepata kuwa nzi?
God forgive us.
Mungu atusamehe.
Hallelujah.
Amen.
Because some of us, we concentrate so much
Kwa sababu baadhi yetu